Hello guys, we are back again. So mkiangalia jana Sally and Richi walikwamiana and kwa sasa bado iko still the same. Unaweza mulika hapa bro. So we are still here confirm everything. Ndio hao hapa hivi. I think mnaona. Ndio hao hapo. Huyu ni Richi. Kwa wanauliza tu nani? This is Richi. Anaonekana. So guys, hiyo ndio situation iko. For now ni kama wameng'ang'ana hadi wamekuwa wako hadi wamechoka. So wako still the same. So mkiangalia hapa, nimeweza kuita Shedi, niko na Oga hapa, niko na Trish, niko na Ramsey. So we are here. Mkiangalia hapa hivi hakuna auntie. Auntie ametoka kidogo akasema cause hii maneno imekuwa serious, ameshindwa kuvumilia. So si tumekuja, tumekuwa hapa since the morning. Tumekuwa hapa since the morning ndio Shedi amefika sasa na Oga. Auntie ametoka kidogo akasema anataka kuanza kuongea na wazazi cause this thing imekuwa very very serious. So yeye ametoka akaenda akatuacha hivi but akasema anarudi. So nimetafuta Shedi hapa. We need to know the truth. Tujue is it Oga? Is it Shadi? Tujue on how. Eh? Naona our brother hapa hivi Ramsey, yeye ni kutabasamu tu.
Mimi nacheka tu.
Eh?
Nacheka hii.
Shedi, ulikuwa umepotea sana, ulikuwa umepotea sana tukashindwa umeenda wapi. Lakini sasa kitu nimekurudisha ni chaos. I don't know what's happening. Shedi, mambo vipi?
Poa sana, nashukuru.
Rada ndo gani?
Sasa ni furaha.
Hmm? Umewangalia, umewangalia, kuja uangalie ndao.
Sasa ni furaha.
Uangalie. Eh? Confirm. Salimia Sali.
Bro, funua wewe bibi yako huyo.
Ati bibi yangu bro, si bibi yangu.
Alikuwa bibi.
Usiseme hivyo.
Eh?
Na hii si ni yule kijana tu alikuwa anasema alimpea idea ya kuuza gari yangu.
Alikuwa eh?
Yeah, that's it.
Ndio huyo hapa.
Si ni huyu?
Tutasikiza from everything.
Yeah, we don't have
Si ni huyu?
Tutasikiza from
Bro,
anything bad.
everything.
ulikuwa umempea jina gani?
Nimpige.
Au usimpige, wacha tu.
Ah, ulikuwa umempea jina, ulikuwa
Ndio huyo.
Don't beat
Acha na hiyo imewatosha.
umempea jina gani?
Wakiwa hivyo imewatosha.
Kifo.
Kiforichi.
Kifo.
don't beat him. Don't beat him.
Alikuwa anaitwa Kiforichi.
Just leave him. Leave him. Don't beat him.
Yaani utamu ya one day.
Unajua, imagine utamu wa ni one week.
Eh? Eh?
Sema ni gani?
Eh?
Ni venye Man U kama venye Man U alichapa sasa yao wanachapana. Unajua kutoka jana wakiwa kwa hiyo utamu hadi saa hizi wako pale pale tu
Imagine.
Na bado.
na bado.
Na bado. Bro, wacha nikwambie. Ile aibu nimepata ni mingi. Hata watu wamenitusi kwa mitandao nika ni and depression ni kama inataka kuniingia. Unasikia? Juu ya huyu.
Aki sasa hivi ufai kuwa na nini eh? Saa hizi
Sasa ni furaha. Tukitoka hapa, Levyne, tunaenda kula nyama choma.
tunaenda
Mbona?
Niko na furaha bro. Serious, niko na furaha.
Furaha nini bro?
Yeah?
Furaha nini?
Even me, I'm very happy.
Unajua Waswahili husema wakati wa nyani kuanguka miti yote huteleza. Unajua hawa walikuwa wanafikiria hakuna action inaweza chukuliwa, nendeni kwa polisi. Unajua tulikuwa tumezoea mpaka polisi, huyu mwanamke alikuwa analala na mapolisi huyu. Huyu alikuwa analala na polisi. Wewe uliona ile kesi yetu venye ilienda?
Yeah.
Eh? Na jide niko na pesa nikatoa bro, nikapata ashamaliza na kila kitu.
Eh, kwani wanaendelea?
Eh?
Wewe unasukumana.
Si wanafanya sex.
Yeah, they wanted that, of course.
Si ni sex tu wanafanya.
Levin.
Ni sex.
Oga o.
Yeah, they wanted that, and we don't have anything to say about that.
Oga, Oga.
Yeah.
Have you the one who does this thing oh?
I know, Allah. I won't mention anything just because that's my happiness.
Eh?
And that's maybe, that's an introduction, of course.
Because you are happy. You are happy too.
Yeah.
Oga, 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 let me ask you a question.
Levin, eh? You have become my friend. I hated you. I hated you. I hated you.
You still never know.
But now you are my friend. You are my friend.
Yeah, you never know me. I ask
Sasa mimi
You are my friend because if not,
people. I ask Levyne to call off you.
lakini Levin, before tuendelee na hiyo, tuendelee mbele, wacha mimi niulize bro. Wacha mimi niulize like Oga na bro.
Yeah.
Najua hii kitu ni kitu ambayo mai kula. Sasa mnafeel aje mkiona mwanaume mwingine akiwa juu?
unajua nilipatana siku moja na leo Kiswahili yote.
Oga anaelewa yote.
Eh. Oh.
Sasa ndio nauliza mnafeel aje mwanaume mwingine akiwa juu ya hiyo kitu yenye mai kusherekea?
Mi nitakueleza kitu moja. Kwa maoni yangu mi naeleza hivi. Kile ambacho umekiguza ukajua disadvantage yake, basi ukikipata mahali pengine, huwezi kuwa na uchungu. Unaona? Maana uchungu mimi ninayo ni ile ambayo waliniongelesha. Elewa. They talked to me badly and I had to ask my brother Shadi to come and see me.
And yesterday the girl alisema ati wewe jana by the alisema ati vitu zenye anajua ako nazo ni za huyu boy, zako hana anything.
Zako hana.
No, Allah.
Wacha nikuulize kitu. Kuna kitu unajua hii imefanyika sasa.
Yes, bro. Yeah.
It's ni advantage kwetu.
Yeah.
We nikuulize, ile mali si umekaa naye kwa muda.
Yeah.
Ile mali mmekuwa mkisherekea ni yako, ni yako umenunua, kuna kitu umenunua ama ni yangu?
As I said earlier, I had some investment that I wrote under her name. Yeah, I had some investment, my own investment. I think I'll say the a quarter of my investment.
I wrote under her name. Then I won't say anything because I trust the process. And Richie, yeah, talked to me badly.
But
You see, like even I never know Sally, she's in that way. I believe I trusted her and I gave her everything about my heart. Yeah, and I'm happy, of course, for what is happening.
Levin.
And that's just an introduction.
Unajua kama kuna mtu ana furaha ni mimi. Na
Sasa niulize Levyne. Hii nini?
sasa bro,
Ngoja bro, nyamaza kiasi. Nyamaza.
wacha niongeleshe huyu Nigeria.
Okay, unamuongelesha. Mimi niko tuna swali nataka niwaulize. Maana hapa wewe bado sasa hutaki kutuambia ukweli na amefanya hiki tukio.
Yeah.
Wewe pia hutaki kutuambia ukweli na amefanya hiki tukio.
And these two people, kuna status aliweka kwa status mkiwa wawili juzi.
Lakini wewe huyu ameenda Alafu pia kumbuka huyu ameenda missing 2 days. Huyu pia simu yake ilikuwa inaenda through 2 days.
Na huyo pia ameenda.
Sasa nini inaendelea eh?
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Yeah. Shadi, Shadi,
Wacha nikwambie, usicheke bro.
Shadi, Shadi.
Kuna wakati unafikaga
Nafurahia.
Let me answer this.
Mungu anakupigania. Unajua kuna watu Levyne kwa comments zangu ananiambia ati wasiseme ni Mungu juu ameshikana. Mungu aingiliangi kwa uchawi. Ametenda maajabu.
Yeah.
Amenitendea mimi, nina ushuhuda.
Yeah, sasa lakini unajua mimi na feel sasa hivi furaha juu jana hata mimi jana mbele nimekula fiti. Nimekula poa. Unaona? Sasa ni furaha tu. Sasa Oga, go check your wife oh.
Yeah. I won't check because I know what's going on.
Eh?
Yeah. They
So you know what's going on.
Mimi niko 100% bro.
I won't say because for me, I'm
My brother Rams, mdogo wangu, angekuwa jamaa anampenda angekuwa sasa analia.
yeah.
Ah, huyu alilia kama mtoto kwa ajili.
Ni kumtumia alikuwa anamtumia na wanashuta shuta hawa. Sikia. Wanashuta shuta.
Babe, say something. Say something to the people there.
Umesikia kinyamba?
Say something, say something.
Ni kumoto, si ndio?
Say something.
Mambo imechemka.
Say something.
Wewe umesikia kinyamba huyu akishuta.
I always say, guys, man,
Mambo imechemka.
Say something before niende huko.
Kumelipuka. Kumelipuka lakini.
Wewe una feel aje like kuona dem mwenzako amekalia yani hiyo joto yote kutoka jana na wewe maybe hiyo joto hujaipata hiyo masaa yote, wewe una feel?
Mi kwangu mi namhurumia, lakini sasa unaona kwa kosa alifanya ni vigumu sana Shedi kumsamehe, unaona. Huwezi pata.
Kumsamea ni conditions, eh? Sikiza, usicheke, ni conditions. Sikiza. Wacha nimwambie.
Wakuu.
Kukusamea ni conditions. Wacha nimwambie.
Yaani wamekulana sasa hata hawana nguvu.
Levin, Levin,
wait, wait,
Wacha niulize swali.
Levin, Levin, ngoja bro.
I
Ona, eh?
Levyne, wacha
need to talk to them. Give me a chance. I want to talk to them.
niwaelezee.
I want to just tell them,
Kukusamea ni conditions. Kitu ya kwanza Levyne, mtoto afanyiwe DNA. Muulize kama atakubali.
Sally. Sally. Sally, mambo. Mambo.
Kama aongei Levyne, tunaweza enda.
Anaongea, wacha nipande.
Hii ni kitanda ya aunti yake.
Kama aongei Levyne, tunaweza enda. Tukuje siku nyingine.
Tulia, tulia, tulieni, tulieni.
Bro, sasa umekuwa na roho gani hiyo na unajua Mungu?
Sally. Nyamazeni, Sally anaongea, Sally anaongea.
Nyamazeni, nyamazeni.
Sally anaongea. Na anaongea akiwa kwa utamu. Sally, mambo. Uko aje? Eh? Si mimi sijakwambia umuone. Mimi nasema uongee, wacha aongee. Wacha aongee.
bro, what's up?
Acha kushikashika, ameisha nguvu.
Amesha, wacha akaa hapa hivi.
Is the experience at the, let me say radioactivity I'm very high then.
Eh? Hey.
Like sasa unajua hapa na shida inatokea upate mmoja hakuwa amenyoa.
Eh? Eh?
Sasa joto iko pale.
These are volcanic magma.
Check it.
I know these things will happen.
Guys, the
Kitu ingine hii,
I know.
people are happy hapa, but wacha niwaambie one thing.
wakiamka hapo wabai mattress mpya.
The people mko happy, but this thing is so serious.
Juu inalaliwa na mtoto.
Levyne.
Eh? This thing may end up mtu kukufa.
Levyne, let me tell you.
Unajua Levyne, mimi niko na familia, online family. Sawa. Sasa walinituma. Waliniambia wasiachane hapo, wamenata. Unajua wamenata kama smack, imenata. Najua hiyo kitu hata huyu jamaa anaweza kukufa huyu. Wakiachana hapa anaweza kukufa. Na inafanyikanga hivyo. Sasa waliniambia nihakikishe mali yangu nimepata. Hii ndio chance ya kufanya mtoto DNA, gari niulize iko wapi. Unajua passport zangu sijui aliweka wapi. Aseme sahi kila kitu yote.
So,
Even me, I'll say, you see, I had some passport and visa for four countries. Yeah, because where I always visit frequently, Rwanda, Tanzania, Kenya, and Nigeria. Yeah, I used my own passport and my own visas, you see. But this girl, she just, I just see things zimedisappear kwa nyumba. Ami sikuelewa.
Na ngoja
Manakara?
Na anachukuanga sahi.
kwanza niulize Oga. Oga, saizi Sally yako hapa na last time tukimaliza Sally na Richi alikufukuza kwa nyumba.
Yeah. Yeah, walinifukuza.
Saizi unaishi wapi?
Mimi, I'm okay. I'm a person that I can't be a homeless. You know that. And I have a house now currently, and I thank God. God is always there. Yeah, despite the fact that what's happened, she chased me out of my own house.
Sally.
Yeah, she chased me out of my own house with Richie, and
We?
Ile nyumba ilikuwa ya huyu jamaa.
I really appreciate that.
Ile nyumba aliweka zile vitu ilikuwa ya huyu jamaa.
Yeah, It was my house.
But anasema itamcheza.
It was my apartment, of course.
Aki Sally alikuwa anatumia kamote.
I mentioned that, but
Wallahi.
Hiyo ni kamote.
Unaenda kwa Mungu Kazali ndio.
I'll say one thing.
Kazali mafana.
I'll say one thing. Yeah.
Bro, like, yani maisha naishi saa hii bro.
For me,
Huh?
Ni maisha, yani ni maisha ya mtu alikuwa na pesa. Lakini bro, life niko nayo saa hii, life ya wacha niite miserable life. Mtu nilikuwa naweza hata si umekuja bro, umeona ma situation ile iko pale kwa nyumba venye iko. Yaani huwezi ambiwa ni mtu alikuwa na vitu zake. Ukienda hapo TV nilikuwa nimeweka hiyo yote vitu amechukua huyu. Sasa
Bali unajua saa hizi bro anafanya tu kulipa nyumba ni kama saa hii analipia mende. Juu sasa ile nyumba saa hizi haina anything.
hata mimi sikaangi pale.
Unaona?
Napiga mitaa narudi usiku saa 5 kulala. Utakaa hapo kufanya nini? Sasa wewe endelea kuwatch TV hapo.
yeah.
Hapo Ukiona uso wa huyo jamaa wako wa mapengo, watch uso, watch hiyo ni TV, watch.
Mimi hii ni TV.
Hiyo ni TV watch.
Well, I had to send some people to look for me, Shadi. Shadi alikuwa ananiambia kwa mbaya. Siwezi kataa. Maana alipata kwa nyumba na pia mimi sikuwa najua kile kinaendelea.
By the way, so.
Ramsey pia namshukuru Mungu sana Ramsey kwa kunieleza kila kitu kweli. Namshukuru Mungu sana Ramsey.
But nilikuambia ukataa kunichapa na mbao wewe, nakumbuka.
Na
So to me I reacted.
mimi sina chuki mimi. Mimi sina chuki kabisa.
Sorry.
Sina chuki.
Sorry. Sorry.
Alafu Shadi mimi sina shida na wewe. Manake watu nilikuwa shida nao ndio hao hapa.
Uliona shida nilileta ile siku nilikuwa nataka kupigana na wewe na kuomba msamaha kwanza.
Unaelewa? I'm okay bro.
Lakini wacha niwaulize nyinyi watu wawili pia. Nani amefanya hii tukio? Unajua hamtaki kutuambia ukweli.
Walai.
Okay, me.
Wako na furaha.
Wacha, okay,
Na wamepost status wakiwa pamoja.
Pamoja, yeah, juzi you are together.
I'll speak out, bro.
Hizo vitu unajua, wacha nikwambie bro.
Unajua nyinyi bwana,
Okay, I'll say just because
unajua mimi siku hizi nashindanga hata hivi tulikuwa tunashughulikia mambo ya van.
Sasa hivi bana poa.
let me tell you one thing.
Sasa si lakini si vile
I'll give them up.
Some other people like me, you see, even Shadi, I had him mention that thing.
lakini.
For me, I'm protected in that way. So if you try to do something bad on me, it's just an introduction, bro.
Huku kuna huku unasikia like ni kama tunyama tuchoma
Kai.
It's just an
tunanukia nukia huku.
Yeah, mmekaa sana.
introduction.
That's why kunanuka hiyo.
It's just an introduction. Mimi naeleza hii ni kuanza tu.
Na hii kitanda ilikuwa inalalia mtoto
Hii ni kuanza tu, mimi nitasema
Imagine.
Hii ni kuanza
hivi.
mdogo.
tu. Wakiwa hivi.
It's just an introduction, yeah.
Wakikwamana hii ni kuanza.
Na lakini si watakufa bro.
It's just an introduction. I don't care about that, bro.
They will die ama nimenua kizungu.
Sasa
Shedi watakufa.
For what we did, for okay.
saa hii mko 100% mkifungua jamaa hapa muangalie kitu yake saa hii. Hata kama ilikuwa inatoshana hivi, saa hii kanatoshana hivi. Sire kameshiringi kabisa.
Yeah.
Na hizi vitu umejulia wapi bro, na wewe ni mtu wa Mungu?
Alafu no, sikiza bro, nikwambie kuna vitu vingine vina, wacha niachane hiyo story.
Bro, let me tell you one thing. You don't need to talk about too much of the things.
Oga. Oga, listen, listen.
Yeah.
Nimenyamaza, nimenyamaza bro.
Listen Oga. Unajua sasa hivi hata Levyne, unajua Levyne ako speechless.
You remember the time I told them that they know me.
Mimi niko special but then nawasikiza.
You remember the time I said that they know me, those people?
But mimi sasa nitaongea juu niko na furaha kwa sababu gani?
I mentioned that.
Furaha wewe ulilia laza kisa unacheka. Bro naye ameishi kulia kila siku, sasa at least ako fiti.
Yeah, we are friends, of course, now.
Eh. Sasa umesikia?
Sometimes we do some things together.
Lakini hatufanyi wash wash.
I don't do
Eh?
Hatufanyi wash wash.
wash wash.
Ah, washi watu wanafanya washi shinda yao hapa sasa wamekwamana.
We have your own things, and these people are
Hatufanyi wash wash.
Wameisha nguvu.
doing are scamming us in that way.
Wana nguvu.
Especially that guy by the name Sally.
Levyne, nikwambie kitu bro.
I don't.
Eh? Nikwambie kitu saa hii. Na sitakwambia ni nani amefanya hivi. Sitakwambia ni mimi wala ni this is my friend, eh? Unasikia? Hata ufanye nini Levyne, eh? Kabla vitu zangu zirudishwe ama za nani zirudishwe, hata ukimuita peke yake, eh? Mkuja hapa na peke yake arudishwe zake zangu zikata kurudishwa, hakuna kitu inafanyika.
I will not do, and I will not allow.
So wacha niulize guys, I'm so confused.
Bana.
Huyu anakuja the point kama ni yeye amefanya. Shedi pia anakuja ni kama yeye
Alafu huyu pia.
Kama amefanya.
amefanya. Guys,
Ama ni wote.
Yeah, this okay. I mentioned something.
mlifanya collaboration mka release hii kitu.
You see, these are small things first of all. And as I said, even Shadi said, it's just an introduction. They won't die. They'll be that way.
Alafu unaona alikuwa amekata, alafu unaona jamaa alikuwa amekataa kukuja.
Yeah, Shedi jana yesterday niliongea nawe ulikata simu.
Akahang up.
Nilikwambia ukiona huyu jamaa huyu umeniona. Sawa?
Yeah.
Si ndivyo?
Okay. So, Oga.
Yeah, so for me, I'll say, yeah, yesterday I saw you try to reach me just because my phone has some restriction.
Yeah, it's right.
Yeah, you can call me. I'm offline, but I'm na notification yako. Hivyo sasa. So I saw your missed calls. I saw your things. You try to call me, guys, but I won't pick it. I know what I did. Yeah.
Didn't why?
It's just an introduction. They say that I'm nothing. I don't have anything to do.
Lakini acha ona, acha niulize kitu yes, unaona?
And my brother here, even I really appreciate.
Unaona hata kama yes hawa wasee, at least tujaribu kwa Richie. Richie.
Hao watu walikuwa wanaongea. I heard mkiongea mkisema
Mmekula kitu?
Hadi watakula.
pole. So, wacha niwaambie one thing. Auntie yangu angewapatia chakula for what they think. Unaweza kuja aje kwa bed
Hebu ona venye ona venye.
Inalala mtoto.
ya auntie yako, Analala na mtoto, then nyinyi mnaingia kwa bed, mnaanza kukulania kwa bed.
Na mtu.
Who the hell does that?
Lakini hata wafai wapewe chakula juu wamekulana wameshiba.
Hmm?
Wakitaka ya auntie yake.
Wamekulana. Ona vile mizizi zimepita kwa huyu msee.
Ramsey, what are you saying?
Hmm? Yaani wameisha kabisa.
Wamekulana wameshiba.
Eh?
Wasipewe chakula hata.
Yeah, Ramsey yako ukweli manake washakula na washashiba.
Eh,
Mbona tafuta chakula leo?
Huyu jamaa aliniongeleshanga vibaya. Huyu.
Hawa mwache tu, wacha nikwambie Shadi.
Sasa ako kwa punishment.
Hii nimempatia it's enough.
Siwezi nikampiga. Mimi siwezi nikampiga.
He had an audacity to give me, see now, bro.
Lakini nilimwambia
Eh?
He had an audacity to give me 50 bob.
si mtu wa 50 bob.
I think I don't afford. I didn't. I think I don't afford 50
hata ni chai.
Si watu wa kamera wakuja wamulike.
bob. 50 bob only.
Hana nguvu. Levyne nakwambia huyu akimaliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne huyu.
Mm.
Maiti.
Huyu si mtamzika huyu.
Lakini sasa ona Sali.
Shadi, you don't need to kill someone here.
Sali. Sali.
It's just a punishment.
Camera person, come, come closer, come closer, come closer.
And you know it's a yeah.
Sikuua, unaona, we are not just killing.
Sali.
Ndio hawa.
We are
We want them to
So wanaonekana vizuri?
punishing
say the truth.
Ndio hawa.
them. Huh? So by the time he gets out from here,
Yeah. So I think umeona. So I think umeona.
Yeah.
atakuwa na nguvu.
He'll learn at least some lessons. Yeah.
Hmm? Tunaingisha sana, nimesikia akiongea Sali.
Akinaongea ni kama Richa akiinuka hivi anadunga juu sana.
Anaingiza nini na hakuna kitu huko sasa. Mtoto ni mingi shamba
Eh?
Sasa niseme hao sasa niwaulize ajua watu wamekwamana.
Nikwambie,
Sasa hii kitu ya Richi bado imesimama ama imelala?
Haiko.
let me tell you as
Sasa acheke. Ramsey, uko na maswali zingine jameni?
Walai moto.
wacha nimuulize, huyu ni mdogo wangu, wacha nimuulize.
Mimi nauliza tu.
Wacha nimuulize. Unajua katika hii state, wacha nikuulize bro.
Yeah.
Usifanye hii, unajua ulikuwa unaelekea hapa. Usielekee hapa pia. Hii kitu yake, unaona venye iko? Yeah, imeshrink. Sawa?
Na sasa imeshikana aje?
Imeshrink lakini inavutwa ndani. Haiwezi toka hapo.
Oh, sasa ni kama spark.
Ni kama magnet, you see. That's why I mentioned a magnet, yeah.
No magnet.
Sasa ni kama
Oh.
Yeye ndiye anamvuta.
Sasa tuseme like saizi like ukijaribu kunini hivi.
Maanake yeye azimvuta, unaona.
katika watu wawili huyu ndo anasikia uchungu sana.
Oh.
Usijifanye.
Ah, cheki, cheki.
Mimi nilikuwa
Cheki.
Achana na
najaribu tu bro.
Wanaumia.
wao, achana na wao.
Achana wao.
Okay.
Achana,
It's a laughing matter, of course.
Achana wao.
sitaki ifikie mahali pa polisi, achana na wao.
Mimi nasikia vizuri bwana.
Yeah.
Sitaki ifikie mahali polisi.
Mimi najaribu kuinua nione kama itatoka.
Unaona huyu Levyne katika watu wote, huyu ndo anasikia uchungu sana. Unaona sasa hivi ameisha nguvu.
Wachini. Wachini.
Unaona ameisha nguvu. Ni vile Levyne ungeniruhusu tu nimtie kibao.
Ah, usimtie.
Ah, usimpige, anaweza kufa.
Ungeniruhusu nimtie.
Bro, unajua sasa ukipiga alafu
Bro,
Usimtie.
azime.
let me talk to him at least.
Yeah.
I want to say hi to him.
Yeah. You want to say hi?
Yeah, I want to say hi to him.
Aya, alafu
Yeah.
So, wacha niulize.
hii si ile necklace nilikupeaga bro. Hii necklace ile nilikupeaga hii.
Sasa kwambia ile siku nilikuwa nakutana na Salim tu zilianguka pale labda aliokota.
Si ni hii? Si ni ile nilikupeaga.
Now naona sasa zimeanza kujulikana vitu zingine.
Anasherehekea sasa furahia kukaa na vitu.
Ona, bro, nikuulize, bro.
Furahia
Niulize like sijajua ni nani amefanya kitu hiyo mtaka kusema. Lakini watu wanaweza pata punishment ya wiki moja tu.
Tushasema nani amefanya, sawa? Nimesema hivi, sawa? Hata Oga kuja hapa peke yake. Unasikiza? Peke yake. Mimi kabla sijarudishiwa vitu zake hawezi rudishiwa. Na mimi hivyo hivyo siwezi kuja hapa nirudishiwe vitu zangu.